Lakini wanawake wengi mbona hampendagi kunywa maji? Unakunywa maji utafikiri umemeza dawa eh? Yaani mimi
Nimeshakunywa maji mengi.
maji mengi umeyanywa saa ngapi? Kichupa kyote mimi karibia ndio nimekimaliza.
Mbona kunywa maji?
Gonja siji, nakunywa maji tu kwa sababu gonja si nimekuletea wewe. This is a gift for you, not for me. Nimekuletea wewe mke wangu, endelea. Mimi walinifundisha game hapa ni niko busy na game. Nimeliwa. Umeona haka kalitakiwa kaingie humu, sasa kamekuja hapa. Haka ndio kikaleta haka nilitaka nikalete hapa lakini kanakuja hapa sasa. Nimemula. Pale nilikuwa nimeliwa lakini hapa nimemula sasa. Kikohozi kinataka kuniua.
Pole.
Mke wangu na wewe umetaka kufanana wa mgeni wale wa Kariakoo huko sijui mgeni gani. Nasikia eti hata ukijampa tu wenyewe wanakuambia pole baby, baby hujaumia.
God have mercy upon us.
Lakini kama kaziba mgeni, lakini siongelei wewe, si baby wangu. Wewe ni maki nyaliana for me. Vipi Adamu alikuja hapa kunitafuta nasikia
Alikuja.
amenitumia message akasema nimekuja kwako sijakukuta.
Alikuja.
Wakamwambiaje? Unajua nyewe wanawake hamchelewi. Sio anawaambia sipo, mwambie ametoka kidogo. Unaweza ukamwambia sipo akaendeleza mambo mengine. Unajua
Baby nakuja mara moja.
unakuja unaenda wapi mke wangu? Nimekuja.
Naenda chooni mara moja.
Unaona nilikofikia, nilikokuwa nakwambia sasa unakuja mara moja unaenda wapi?
Naenda chooni kukojoa. Unajua maji nimekunywa mengi.
Alafu hilo neno kukojoa pepi, nenda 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 nenda. Nenda, kuna maneno mengine ukitamka mimi najua mimi nakuwa nimekwisha.
Kesho saa 4. Saa 4:30 kesho. Yaani akitoka tu akienda kazini mimi nakuja. Kweli nitakuja. Uniamini baby? Nakuja nitakuletea na zawadi. Aya sawa baadaye. Aya.
Yaani amenimaliza na manya wasijua wanaita vai kumanya vai kumanya. Changa wanawake. Nakukojoa shulile baby umemaliza
Baby.
Umekojoa muda mrefu sana.
God have mercy upon us.
Tumbo linanisumbua.
Wewe tumbo sasa mimi nikawa nahisi kama kwenye pressure, mara sukari, mara sio sukari na chumvi, sio chumvi.
Kwa nini? Kwa nini?
Kushaa, unajua kushaa? Yaani nasharara. Yaani kufa ganzi ghafla. Ganzi.
Mbona sikuelewi mpenzi wangu?
Wewe umeshajisahau, mimi sio mpenzi wako, mimi ni mume wako. Umeona? Lakini anyway, tunaweza tukaendelea na kupiga story. Yaani nikwambie mke wangu hasara zimo kwenye dunia hii.
Kwa nini unasema hivyo?
Business ndio maana kuna wengine wanaita business card. Naona wakati unanyauka kwenda unanyanyuka kwenda huku. Gonjwa ilikuwa tamu. Lakini umekuja kurudi.
Ghafla nimesikia gonja sio tamu tena. Sasa hivi ni vini. Lakini hamna shida.
Kwani sikuelewi?
Nielewi wewe naye ni Mswahili sana pale. Unielewi vipi? Kwamba nazungumza Kizungu?
Unaongea Kiswahili lakini
Kiswahili cha kawaida. Tena kimechanganyikana na Kiaya. Bakazi.
kwani kuna shida?
Mkazi ni mkazi kweli, ukishangaa anaweza akakukaza, yani ya ukukaza oyoma kauka. Baby. Nakupenda kuliko hata mkicha hata mkicha.
Sikuelewi lakini
You love me, you love me.
nakupenda sana of course.
Hata mimi naona unanipenda sana. Sasa mimi nakupenda kuliko sana sasa. Okay. Hamna shida, tuendelee. Mimi nafikiri ungeniandalia maji ya kuoga. Unajua nimechoka. Nimefika walikuwa na uroo na gonja, nikaanza kukulisha pogonja. Yaani na ninkulisha au ili kusudi ole umalize, lakini twende na nikapate tulale.
Sawa, hamna shida.
Sasa hamna shida gani bado umekaa mke wangu? Naomba maji ya kuoga au nikusaidie leo nijiweke maji. Hii.
Utaoga ya baridi au nikuchemshie?
Ya baridi ile kama utaoga ya baridi. Ya moto. Weka ya moto, ya baridi pressure ya naona kama vimechanganyikana. Kama nilivyokuambia nasikia sasa hivi na chumvi. Weka na ya moto. Watu walikuwa wananishangaa Kampala. Walikuwa wanaangalia double coat nilivyoipiga. Kwanza nilivyokuwa nimevaa kigentleman. Umeniona lakini nilivyokuwa nimepiga kigentleman like this. Everyone will see me, everyone will see me like kila mmoja alikuwa ananiangalia mimi. Na mimi sasa hapo nilipogundua kwamba watu wananichapa manya kunichapa vijana wa mjini wanasema na mimi nikatembea kwa kama scout. Andaa maji mke wangu ya kuoga. Kama zima.
A few moments later.
Staili iliyopo yani hata kulala sasa hivi inaonyesha kabisa zaidi kwamba you have two ways, njia mbili. Ni misemo tu, yani na misamiati, lakini unajua misamiati
Naijua.
sasa hivi. Kwa hiyo hata kulala unalala kifudufudu, manya kifudufudu, manya kifudu, manya kifundifundi. Ha?
Sasa ulikuwa busy na simu yako.
Ha? Kwani siku zote siwagi pita na simu, mbona ulikuwa hujawahi kulala na kulalia tumbo? Kiona kazi moja. Lakini hamna shida. Sema kazi iendelee. Kazi ye? Kazi kama hiyo uliyokuwa unafanya huko.
Ulikuwa unafanya wapi?
Kazi uliyokuwa unafanya huko kama upakumbuki hamna shida. Kila mmoja na yake.
Sasa sikuelewi.
Utanielewa tu. Utanielewa tu. Asimwe. Nambie. Ulikuwa unanidipu, sasa umeacha, ulipunguza kunidipu. Anasema ulipunguza kunidipu. Ota. We sasa ulikuwa unalalamika, sasa kesho uko tayari kesho? Saa nne, yani huyu akiondoka kwenda kwa kipenzi chake saa 4 hiyo, na nina muda wa lisali 1:30 ili niendelee na kazi zingine. Asili sikutani kama uko tayari. Ukitaka kwangu, si ni kwangu. Ukitaka kwako sawa. Lakini kwa sababu huyu anaenda kwa mtu wake na wewe njoo kwangu. Kata simu, tumeshamaliza program saa 4 na kuja kufika saa 5:30 au ume go out.
Baby nani?
Ni kama huyo uliyekuwa naye kwenye corridor. Yaani ni wale wale tu, hawana tofauti. Mkepuko tu mkepuko.
Kufanyia hivyo. Dawa ya mboga sisi kwa Kiaya tunajua dawa ya mboga ni chu. Dawa ya mboga ni nini? Jibu, dawa ya mboga ni nini? Hakuna kubembelezana sasa hivi. Dawa ya mboga ni nini? Dawa ya mboga ni chumvi. Sasa kama umepika unafikiri sijui kuweka chumvi. So umepika mboga? Endelea hivyo hivyo kusubiri. Flavia. Fura. Uko vizuri. Sasa kesho saa 5:30, yani saa 6 ukichelewa sana saa 6 kamili ninakuhitaji. Leo sasa nimefunguka. Ndiyo nilikwambia kwamba nina mke wangu ninampenda sana, lakini sasa si hakuna kenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Sasa ni yeye mwisho, tunaanza na wewe. Program is first. Mswahili anasema kuanzae malize tena, mmalizie kabisa, sio kumaliza. Sasa tayari wewe maana yake utaikuta ukija. Niko nimeamua sasa njoo. Na wewe usiulize mengi, wewe njoo. Saa 6 kamili. Kabla huyu mtu hajatoka kwa mtu wake, saa 6 kamili. Na ninataka saa 7:30 huwa umeshaondoka, tuendelee na kazi nyingine. Kazi inaendelea. Tulia hivyo hivyo, kazi bado inaendelea. Ruki. Rukia. Mambo vipi baby? Nimekukumbuka leo. Nilikuwa nimekuweka busy kwa sababu si unajua nilikwambia mambo ya ndoa. Wewe usinikamate bwana. Wewe mbona sijakufuata nikakukamata? Baby, sasa kesho saa 7:30 za mchana naomba tuonane.
Naomba leo niache.
Nina zawadi yako kubwa sana. Nakupenda. Tumemaliza program, kesho wewe nitafute. Bwana Wewe kwa nini gani?
Kwa nini?
Naona umeshakuwa na hasira sasa. Kwa nini gani? Kwa nini usiniache mimi nikalala? Mbona wewe nimekuacha okarelax kwenye corridor? Unanikuita ili wewe. Wewe umeenda ukaongea na mwanaume kwenye corridor, nimekuacha umezungumza, sasa hivi unaniletea shida na bado sasa kazi inaendelea.
Mimi nimeongea na mtu mmoja, wewe umeongea na watu wangapi?
Mimi nimekunyang'anya simu, nimekunyang'anya simu. Mwanamke unaolewa na wanaume wawili. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mwanaume unaweza kuoa wanawake hata wanne. Wewe ni wanne, wewe ni mmoja, mimi nimeongeza wengine watatu. Wewe wanne. Na wewe nenda uolewe na wanaume wawili tuone nani atadumu.
Kwa nini lakini?
Sio umechanganya? Umetaka kuchanganya, unataka tuwe ngumi. Dawa ya mboga ni nini? Tumejibu kwamba dawa ya mboga ni chumvi. Umepika mboga nimeweka chumvi.
Mume wangu, nisamehe basi.
Nikusamee gani? Nikusamee kwamba ni mwanamke akishaanza ameanza hapa tayari vijana sio wanaita kukiti, wamenikiti.
Naomba unisamehe mume wangu, siwezi, sitokuchiti tena.
Oto ni kiti tena gani? Umeongea na mwanaume nasikia mara kachumbali, mara yeye.
Ni mtu tu nimekutana naye barabarani mume wangu.
Ukaongea naye, ukamwanza kumwahidi
Aliniomba namba tu nikampatia hela, sijawahi kufanya naye chochote.
Wache na mimi tujiridhishe kwanza. Waende ufanye na mimi nifanye sasa hivi. Kila mmoja ajiridhishe.
Hapana mume wangu, nisamehe, nisamehe.
Nitakusamehe kesho jioni.
Nipo tayari kufanya chochote mume wangu.
Najua upo tayari na mimi nipo tayari kufanya chochote. Upo tayari kufanya kilichofanyika na mimi nipo tayari kufanya hiki.
Sio hivyo mume wangu, sio hivyo mume wangu.
Tutasameheana kesho jioni.
Naomba unisamehe basi.
Nitaaminije kwamba tumesameheana?
Nampigia simu mume wangu, nampigia simu.
Unampigia simu sasa hivi. Mpigie sasa hivi. Umpigie sasa hivi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mke wangu, unajua kwamba ninakuamini. Ninakupenda na ninakuamini. Unajua hilo? Eh? Sasa hizi testi tutatestiana kesho jioni. Mwache usimpigie simu. Mimi nimekusamehe. Sawa? Wewe asubuhi ukiamka chukua maamuzi yoyote, ila mimi kwa from now nimekusamehe. Sawa eh? Utampigia kesho jioni. Utampigia kesho jioni. Wachana na mimi.
Wachana na mimi. Nimesema hivi, ndio kusasira mwana.
Wapi? Anaenda wapi?
Achana na mimi, watampigia kesho jioni. Yaani unaongea na mume mwingine kwenye nimeleta gonjwa zangu mimi.
Acha nimpigie sasa hivi.
Alafu unataka kuleta naomba kusesera rui. Tunaweza tukafanya kazi sasa hivi. Nenda uongee na mpenzi wako.
Amna mume wangu.
Umpelekee na gonjwa zangu nilizonunua.
Hapana mume wangu.
Ndaisura.